Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa Abuu Imran. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hali, lakini pia tumtakie rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, wapendwa watazamaji, kabla hatujaingia kwenye maudhui, nitoe shukurani za dhati kwa wale wote ambao wanafuatilia maudhui zetu na chaneli yetu hii pendwa ya Abuu Imran Online TV. Niseme jazakumullahu khair wa barakallahu fikum, Allah kulipeni kila la khairi fi dunya wal akhirah. Lakini pia kwa wale ambao bado hawajasubscribe, inshallah tuendelee kuweza kusubscribe ili tuweze kupata yale mazuri kwa wakati na muda maalum. Naam, ndugu zangu, tunaendeleza tena hapa. Nitafundisha hilaku dhalim wa aduwan bi surati Dukhan, muangamize adui yako na dhalim kwa kutumia surati Dukhan. Surati Dukhan, ndugu zangu wapendwa watazamaji, ni miongoni mwa sura ambazo zipo ndani ya Qur'ani, lakini sura hii pia ni sura ambayo ina uwezo mkubwa ya kumwangamiza adui yako na wale wote madhalimu ambao wanakufuatilia katika maisha yako. Nini cha kufanya? Kama ilivyo ada, swali rakaa mbili kuna faida kubwa, lakini pia mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna faida kubwa, lakini pia istighfar mara 100 na salatu ala nabii mara 100, zote mbili hizi kuna faida kubwa katika kuandaa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo, ndugu yangu katika imani, soma surati Dukhani mara tatu. Utaisoma surati Dukhani mara tatu, lakini kazi hii inatakiwa uifanye Lailatul Ithnaini, usiku wa siku ya Jumatatu, yani kuamkia Jumanne, ndio inatakiwa ufanye kazi hii. Na kazi hii ndugu yangu, wakati ukisoma hii surati Dukhan, andaa lubani mushtaka, andaa ubani wako, ubani mushtaka, nadhani unajulikana ubani mashtaka. Pale utakuwa unauchoma ule huku ukimshtakia Allah subhanahu wa ta'ala adui yoyote ambaye anakufuatilia ama dhalimu yoyote ambaye anakufuatilia, basi wallahi ataangamia kwa kutumia sura hii, surati Dukhani, si ya mchezo hii. Kwa hivyo utafanya hivyo kila yaumin, utafanya kila siku kazi hii limuddati sab'ata ayami, kwa muda wa siku saba. Basi satara ya ajaib, utaona ajabu kabisa wale wote biidhnillahi tabaraka wa taala ambao wanakufuatilia kwa ubaya na ambao wamekufanyia ubaya, wallahi utarudi kwa wao, watakuja kukuomba msamaha, watakuja kukuomba msamaha, na wakifanya mchezo wengine wanaweza wakaathirika, na wengine wanaweza kufa kabisa kwa sababu hii si ya kawaida, hii ni hatari sana. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuombe msaada kutoka kwake, na tukiomba msaada kutoka kwake yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ndiye atajua nini cha kuwafanya hao madhalim. Lakini asilimia kubwa sura hii huwa inawaangamiza, inaweza ikawaangamiza kwa kifo kabisa, inaweza ikawaangamiza kwa kupewa mambo mazito mazito biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu yangu, ishike hii na uichukue uitumie. Surati Dukhani ni katika sura za kuangamiza maadui kama zilizo sura zingine.